Na mambo ya ubinafsi na mambo ya watu kutumia ofisi za serikali kujinufaisha wao wenyewe, familia zao na marafiki zao. Niliwaeleza wakati huo, msipopitisha hiyo sheria, mimi nitaweka veto ya hiyo sheria mpaka nipitishe sheria ambayo itakomesha ufisadi katika taifa letu la Kenya. Nimefanya hivyo juzi, na kwa wiki 3 zijazo bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza, ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. That is very important. So I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest that undermines the delivery and provision of public service in the Republic of Kenya. Na itamhusu kila mtu kutoka rais mpaka MCA. Kila mmoja wetu atawajibika kuhakikisha ya kwamba sio rais peke yake, sio governor peke yake, sio mjumbe peke yake, everybody must be accountable to the people of Kenya. Kwa hivyo nataka mtuombee maaskofu wetu ndio tuweze kutimiza wajibu wetu kulingana na mapenzi ya Mungu na sheria za taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa, nimekusikia kwa makini sana Bishop Mangura, nimekusikiza kwa makini sana na umetuhubiria neno la Mungu in a very profound way. Kama pengine